Najiuliza hivi, sasa wewe una faida gani? Una faida gani? Kwa sababu sisi kama vijana wako, umeona bwana, wananchi wako wa mtaa huu tumekuchagua ukiwa kama mwenyekiti, lakini sasa tunaona kama kazi yako inaanza kudevela devela hivi. Sasa na kama ina devela devela hivi, tuulize ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu vijana wanatoka huko, vijana wanakunywa mipombe ovyo, wanakunywa mipombe ovyo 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 ovyo, mipombe ovyo ovyo, wanakunywa mipombe ovyo ovyo, wanakuja kuweka takataka nyuma ya nyumba yangu, mivyupa hapa imejaa. Wananiona kama mimi TBL, wananiona kama mimi SBL, wanaona sio mimi Spirit sio nini hapa, wameona ndo dampo. Sasa najiuliza hii mambo gani tunafanya? Sasa ukiwa kama mwenyekiti, faida yako ni ipi? Ni ipi faida yako wewe?
Yaani wewe kweli kiazi wewe. Wewe bule kabisa. Wewe wanitoa mimi huko haraka haraka mbio mbio. Mimi najua hapa tuaje kufanya mambo ya maana. Mimi najua wanipelekea dili hata kiwanja cha uzwa au hata gari la uzwa nende nikatie saini mimi nipate 10%. Kumbe wanitoa mimi mbio mbio waje kunielezea vitu kama hivi vya kijinga hivi vya kipumbavu hivi. Yo mwenyekiti sijui hapa taka, sijui taka. Wewe SBL sijui TBL, kumbe wewe akili zako hazina maana kabisa wewe. Wafananishwa na pweza wewe, una manundu manundu, una mwiba wakatwa katwa, alafu baadaye waliwa na chumvi wewe, waliwa na ndimu ile pilipili siku hizo wachanganya na kitunguu, akijaoshwa watafunwa vile vile na ukakasi vichozi kwa mbali, wasikia tu ndio wewe akili zako bwege kweli kweli.
Oh oh. Oh oh oh. Oh oh.
Wewe kunitoa mimi hivyo kuja kunihangaisha kwa ajili ya hizi takataka hizi. Hizi si pombe halali hizi. Si pombe halali hizi. Hizi zalipwa wao wanywa si walipa kodi hao? Walipa kodi. Wewe kama una uchafu sijui uchafu nyuma yako, safisha wewe mwenyewe. Wewe ufanye usafi, usafishe. Hiyo ndio jukumu lako. Mie sio jukumu langu hilo. Mimi jukumu langu nachaguliwa na wananchi, nikae ofisini niwe natia saini tu hivi. Mtu aje na 2000 yake atakafungua akaunti, hele hele hele, napiga muhuri aleta 2000 mbili natia mfukoni. Usirudie tena kuniletea vitu kama hivi. Safisha mwenyewe. Na hii ndio Soweto watakiwa uishi, ujue maisha ya Soweto yanaendaje. Kenge maji, ishi kwa amani pumbavu wewe.
Soweto eh? Umfyeto.
Yaani wewe mtoto bwege kweli kweli wewe. Na nilijua tu, nilijua. Maana mtoto kila unachotumwa mtoto uelewi, mtoto umekuwa mvivu. Mtoto kila ninachokwambia ufanye. Na ninakwambia nitachokufanya wewe, sidili na wewe. Nitadili na wewe bwege mwenzio. Ni samani nini? Samani nini? Yaani nimekwambia sidili na wewe, nitadili na huyo mwenye kilanga mwenzio. Na mtoto mdogo una kilanga, mtoto unawashwa, mtoto. Sasa subiri. Nitajua cha kukifanya nini. Kuna mtu nitampigia simu nitaongea naye.
Mwambie kweli vijana wangu. Sisi enzi zetu zile kule, sasa nikitaka niwajuze, zamani ujue mtu alikuwa akifanya mambo mema sana apaswa. Waelewa maana kupaswa? Yaani naweza Mwenyezi Mungu akawa amekutunuku, atuma malaika wake wale waja wewe wakubeba. Sasa kama umetenda mema wakutia kwenye mbawa zile, wanesanesa wapigwa na upepo ule hapa katikati. Hapo katikati kabla hujafika mawinguni kuna upepo mtamu. Sasa ukisinzia pale kwenye mbawa za malaika wateleza wadondoka.
Ah.
Sasa hapo utakuwa tena hujapazwa. Ila kama watenda mabaya sasa watenda zambi, ulikuwa malaika atumwa wewe, kuna mtu atokea hapo wapi paitwa pale Msanga kule na kwenye pwani hivyo hivyo. Msanga kuna jamaa, mimi alinihadisia bibi yangu hiyo. Jamaa mmoja atenda zambi, huyo atenda zambi zimeshindikana. Zambi kuja dunia, zambi mzigo. Basi Mungu yeye amtuma malaika wake yule malaika yule asimamia watu watenda zambi yule. Malaika akasema duniani mbali yule mtenda zambi nimfuate. Kashusha bonge la nyololo, nyololo hili. Nyololo latokea mbinguni kule laja duniani laja. Watu wengine waliona walikwepa. Kumbe la mtageti mtu huyo. Laja na kuambia pale Msanga laanza kumnyonga yule jamaa, la mvingilita la mvuta juu. Alia yule mama nafwa, mama nafwa. Sisi tuamwambia we nenda bwana huko ukapotelee huko huko. Safari kwa Mungu hiyo.
Hiyo kamba hiyo.
Kamba wajua wewe, nasema mnyololo wewe wasema kamba, unalana kweli wewe.
Yaani namaanisha unatufunga kamba shingoni. Huo uongo.
Hebu sikiliza kwanza kijana.
Eh. Eh.
Nyie mwafikiria vitu tatizo lake nyie hamjui dunia ilivyoenda.
Eh.
Kipindi hicho vitabu hamsomi. Nyie mwamjua Unju bin Unuki nyie?
Huyo mtu alikuwa mrefu duniani, hajawahi pata. Hajawahi pata mpaka leo, toka tangu na tangu dunia ya umbwa mpaka leo hajatokea. Atokea huyo unju mrefu, kiganja chake bwawa, afanya hivi hivi chini, hao waweka samaki waogelea. Unju apiga hatua moja toka Tanga, hatua ya pili Msumbiji, jinsi alivyokuwa mrefu.
Kisha story kitaka twende na sisi sawa, piga story.
Yeah.
Yeah, piga story za hela au si? Piga story za hela ndio tunaenda sawa. Sikiliza.
Acha ubishi wewe kijana, kama wamjui Unju basi wauliza. Unju alikuwa aweza asimama katikati ya bahari, maji yamfika humu kwenye magoti, achukua samaki hivi kwenye maji, achoma kwenye jua. Samaki mkubwa yule kaa papa, wamjua wewe, ye ala kaa karanga, achoma hivi afanya gudubwi. Unju huyo wamjua wewe?
Wewe kumuona?
Wasoma twasoma vitabu si
Umesikia bwana mjomba? Toka kitambo hapo tunakusikia ujue unatuimbia sana taarabu. Afu mambo ya vitabu nini na nini au mambo ya zamani unaachana nayo. Sasa hivi dunia kijiji, si unajua zile.
bo
Amini hivyo, mtu anaangalia mtandaoni kila kitu du du. Wewe unatuambia vitabu vya zamani. Huyu mzee vipi huyu?
tolana kweli nye. Tatizo lake nyewe mwatumia hivi, mkitumia hivi muda waanza akili anza kuvurugika. Sasa hivi mwafikia hatua mwanza kuita dunia kijiji. Wewe wakijua kijiji, wewe wakijua kijiji, kijiji kama vile ukisema Mwalusembe pale, kile ndo kijiji. Kama nilivyokutajia mimi Msanga, dunia yenyewe imejaza mambo mengi, huwezi ukaita dunia kijiji wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia haya mwenyekiti wa kijiji wa dunia ni nani?
Oa. Hajaelewa.
Hajaelewa.
Mzungu karahisisha mitandaoni kwenye simu, dunia yote kama kijiji, umeelewa?
Yeah.
Una Google tu.
Ye kweli mmejaa laana nyie, mnaniona mimi kata ila hapa eti mzungu karahisisha kiganjani dunia kijiji. Silete balaa mimi.
Afu wewe usijifanye mzee wa zamani afu kijana usituektie.
Alafu na usije
Wewe sio mzee wala nini, wewe kijana tuseme unatuektia. Lakini wewe tutaishi naye tu.
asikanyage hapa. Asije tena hapa.
Mdogo wangu, ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Yaani dada, unajua unanishangaza. Unajua hili swala ni kubwa sana. Dada, hili swala kubwa yaani kubwa sana na kiserikali lazima sheria ifuate mkondo wake. Sio swala kulikalia kimya. Eh? We dada wewe.
Yaani sijui nafanyaje mdogo wangu kuhusu hili swala. Naogopa mdogo wangu, naogopa yasije akajirudia.
Unachogopa wewe nini? Eh? Nimekwambia sheria ipo. Lazima sheria ifuate mkondo wake. Ile dada yangu si wazi. Hilo swala niachie mimi.
Utaimaliza.
Hiyo kazi wewe niachie mimi. Kwani umie kichwa?
Mwenyekiti, kuna swala moja. Ili swala sio la kulazia damu, na lazima nikufikishie kama mwenyekiti, ili swala ni kubwa sana. Na ni kwa nini we hivi mtaani? Nimegundua kwamba kumbe huyu mtoto huyu ndo anagawa kete kama njululu. Anafanya vijana wote wanakuwa machizi hapa mtaani. Vijana wanaharibikiwa kumbe kwa kitu kidogo tu. Eh? Kitu kidogo tu. Mtoto mdogo hata kwenye kinyama hajai, yani kinyama cha mkono hapa kwenye mistari ya viganja hajai. Kasambala anauza bangi. Kasambala anaharibu watu. Kasambala anauza kete. Sasa wewe kama mwenyekiti, huyu mtoto akamatwe apelekwe polisi. Afungwe hata kifungo cha miaka 800 hivi au 110 hivi.
Kweli we mtu mzima watoka huko wewe na viguu vyako waja mimi kuniambia habari hizo? Habari za mtu auza bange, sijui mtu auza bange. Hasa mie bange anisaidia nini?
Ah.
Je, kama afanya biashara zake si afanya yeye bwana? Biashara iwe ya bange, iwe ya matunda, iwe ya nini, yeye mwenyewe ndo atajijua. Apambana mwenyewe na serikali yake. Mie waja, mimi nihangaike hapa nianze kutoka hapa sijui nikahangaike polisi sijui nasumbuka ili nje kumkamata yeye. Alafu wewe itakusaidia nini yeye akikamatwa?
Oh.
Wewe kama na wewe unataka kuvuta bange, kavute bange.
Ah.
Kavute.
Wewe unashauri ujinga kama huo? Wewe unajua bangi vizuri wewe? Hii mwenyekiti, kuna siku mimi nimevuta bangi. Na kumbukumbu zangu nilivuta bange, ile bange sasa. Ah, jamani, nilikuta nimeenda chooni, nimejisaidia bonge la kamnyesi. Kinyesi hichi, yani kinyesi cha kujisaidia tembo, nimejisaidia binadamu. Basi pale nikataka kila kitafuta maji ya kujichamba hakuna. Nikitafuta maji ya kuchamba hakuna. Kwa pembeni naona vibunzi sasa. Vibunzi vimepambana hivi, watu wanakula mahindi si nani si panya wale jamani.
Bo.
Kwa vibunzi sasa ndo nianze kuchambia vibunzi mpaka nikatakata. Sasa ile ilivyokwenda baba bangi si ikakata. Ah. Kila nikikaa Naona niko nchecheme nchecheme tu hivi.
Oh oh.
Na bembe bembe kama boya.
La haula.
Apakaliki.
Do.
Ai.
Basi hapo ndio yawezekana ilipopatikana ule wimbo ule nchecheme nchecheme mie oyae. Hasa wewe kama wewe wachambia bange, wenzako wachambia wima, wanakaa huko mchamba wima, hawasemi kitu. Wewe waje hapa na habari zako za bange. Bange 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 nini? Wewe waje hapa, wewe waje kuniambia habari za bange, sijui fulani auza bange, fulani sijui avuta bange, avuta bange nini? Wewe waje hapa mimi wanisumbua. Hebu toka hapa.
Wewe kwa nini utetee bangi?
Wewe nenda. Wewe mwache kijana wa watu. Wewe waingilia nini kama auza bange, auza bange yeye na familia yake wataharibikiwa yeye.
Ah, sijui hata tumechagua nini hapa. Sijui hata tumechagua kitu gani.
Toka bwana wewe, waingilia ingilia mambo ya watu tu, bange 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 bange. Wewe naye si uvute. Watu wavuta kamba, wengine wavuta bange. Wewe mimi anavuta subira.
Odi.
Wewe mjumbe!
Mjumbe! Mjumbe! Odi mjumbe!
Bora nyewe mwapiga kelele, mwapiga kelele kama wawekezaji nyewe vipi?
Tunapopiga hodi toka huko tusikie usalama.
Nyie waliona mie na raha hapa ndani. Wewe nakukumbuka 500 yangu utainya leo, waja mwenyewe hapa.
Nani?
Ehe, haya, wekeni makalio yenu hapo. Ehe, nyewe mwa shida mie na Kajala. Haya, sema tatizo lako nini?
Mjumbe, mwanangu Faiza si unamfahamu?
Wewe namjua nsimjue, hiyo mie kwangu hainihusu. Hebu elezea shida yako bwana.
Mwanangu Faiza amebakwa.
Bo, Faiza abakwa.
Ndiyo, Faiza amebakwa.
Hivi Faiza yule ana miaka mingapi?
16.
La haula. Hasa wewe binti wa miaka 16 kweli aweza abakwa yule?
Asibakwe kwa nini? Sisi tumekuletea kesi, mwanetu kabakwa. Kwani miaka 16 ndo nini yani? Hawezi kubakwa au kitu gani?
Abakwa na nani?
Na yule si unamjua?
Hasa mbona wapo wengi hapa mtaani? Hawa wacheza kiduku cha mkono hawa. Wapo, taja jina wewe.
Kasambala.
Haula. Hasa Kasambala na Faiza wale si umri waendana wale. Wale umri waendana wale hawawezi kubakana wale, wasikia raha wote wale. Wale waitana sehemu wale wachombezana, wapeana maneno, yule Kasambala ampa yule maneno, maneno ya kijiweni yale wajua baada ya kupiga amjaza yule, amjaza na Faiza yule. Sababu mimi nawaona wale kwenye kigodoro Faiza acheza, Kasambala yuko nyuma hivi. Abaishia, abaishia. Wale wapiga staili zote, wapiga staili zote. Yule Kasambala na Faiza watakana kitambo. Yule Faiza mwenyewe asema alikuwa kinshikashika, alikuwa kinshikashika. Ngoma yenyewe asikia raha yule mwanao hajabakwa, hebu nendeni huko.
Hivi mjumbe wewe una akili kweli wewe?
Wewe mwaniona taida.
Nakuuliza mjumbe, wewe una akili kweli wewe?
Mimi mwaniona taida.
Hivi zimetimia kweli kichwani mwako? Mjumbe, mimi inaniuma. Mwanangu Faiza nimemweka tumboni miezi 9. Nimemzalia kule Amana. Mjumbe, naumia. Leo inaniuma sana mjumbe. Naumia. Unaposema wewe Faiza hawezi kubakwa, unamwona Faiza mkubwa.
Sisi tunachotaka tunataka barua twende mbele.
Sasa wewe wasema leo ya kuuma, wewe ya kuuma, lakini mwanao yule yeye asikia raha yule. Wewe kama waumia, mwanao asikia raha yule, yani yule yeye mwenyewe asikia raha. Ndio maana aachia tu, aachia. Kama leo ya kuuma wewe, na wewe wasema barua waende mbele, barua ya posa.
Mbele kwa mbele.
Wataka mbele sasa hivi.
Mbele.
Na yeye bako huko huko mbele. Ngoja waambie kitu sasa. Naambia kitu. Wewe wasema wasa cooperation. Kwa hiyo kama ukiza cooperation ndio mtoto asipate bwana.
Jamani mjumbe, nimepata shida na ule mtoto mjumbe. Nimepata shida na usitake nilie mjumbe. Nimepata shida sana na mwanangu Faiza.
Wewe wapata shida?
Ananiuma.
Wewe wapata shida?
Mjumbe, mwanangu ananiuma mjumbe, mwanangu ananiuma.
Basi dada.
Bo, wanilia mimi waniletea uchulo. Kama wewe wapata shida huyo Faiza apata raha, hebu toka hapa.
Tutarudi tena. Tutarudi tena.
Alafu wewe
Twende.
walipa hiyo 500, wewe sema tutarudi tena. Alafu wewe mie kwanza wewe. Na nishakusamea 500 mie nataka wewe. Njoo. Njoo kuela arafa. Hayawani. Balaguli mbwa mwitu. Fuatilia mambo ya
Unajua maisha na kila kitu.
Unajua nini mwanangu?
Eh.
Kimazingira mimi mwenyewe shafosi sana, unajua pale home yani nishaongea naye sana, yani mwisho wa siku naona mapicha picha tu.
Yeah.
Nishaimbishana naye sana, ni kinoma noma, ni muda mwingine hadi mikelele majirani kibao, nishamsomea sana risala.
Yeah.
Afu kimazingira yale haelewi yani.
Haelewi.
Hizo habari si tunazipata mtaani kwamba ile namna gani vipi sister yako milolongo kibao mtaani watu wana mind unajua. Maugomvi tu daily yani, maugomvi daily yani.
Yeah.
Anazingua.
Azingua.
Anazingua.
Poa. Mimi ndo maana nimeamua nikupange kabisa.
Yaani huyo mtu kama huyo unamchezesha gwaride.
Washakuja wazee watu wana miela ile ile yani.
Yeah.
Ninavyokuambia mtu ana miela ana miela kweli, lakini sister tamaa yani hataki kuolewa sasa hivi, anakuambia umri bado.
Ah, kakataa.
Sister Du.
Sister du, si unajua?
Eh.
Si wale wa Instagram wale wa hivi wale wanajipigia picha huku wale.
Ah.
Sema nini?
Piga kitabu uje kuwa mbunge.
Au sio?
Tunaenda bungeni leo, oya oya oya, Mheshimiwa Spika. Ndio hapo.
Wewe unaitwa balozi wa masela.
Balozi wa Masela unatualika.
Kama alivyokupanga. Wewe soma, zingatia kitabu nini, utujengee magorofa, si unajua ile mipira na sisi ile katuko mbele.
Au sio?
Sema take care babdogo. Take care. Take care. Take care. Si masela, sisi masela hatuna wema wala sepetu. Hatuna wema wala sepe. Hatuna wema wala sepetu. So unajua tushabadilika.
Huyu hapa.
Afadhali nimekuona. Muangalie kilemba chake kama msungo. Hivi wewe mdogo wako kumbaka mwanangu manake nini? Mashine.
Dada tulia. Hivi wewe tumekufuata tunakwambia vizuri, kwa nini mdogo wako ambaka mwanetu afu unatuliza mashine? Mashine hiyo inasaga unga inasaga mpunga. Hai kitu gani? Kuwa mstaarabu unavyoulizwa toa majibu yanayoeleweka.
Nyamazeni. Maana nimekaa na nasikiliza tu yanayotoka tu bila pointi za msingi. Tena mkome. Naomba mnisikize kwa makini. Tena mtoto wenu mwambie yeye mwanzo marufuku kumfuata mtoto wenu mdogo wangu. Umeelewa? Kwanza kwa uzuri gani alikopo nao? Wa mdogo wangu mimi kumbaka uzuri upi kwa mfano? Tena mkome mama, mjiangalie.
Umemaliza?
Sijamaliza, ukiongea nitaongea.
Umemaliza? Ushawahi na kuuliza ushawahi kupigwa?
Au unaweza kupiga pushapu?
Mimi napiga nasema hivi mimi napiga.
Ushawahi kupigwa?
Piga mama, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Wewe kijana, wewe chopa. Chopa.
Oya vipi? Mbona kama hivyo sasa njoo njoo nyingi vipi?
Sasa kijana, wewe ni kijana mtaratibu sana, ni kijana ambaye unaonekana ukitulia kwenye mambo yako ya kawaida unafanya vitu vyenye akili duniani na unaweza ukaunda kitu kikubwa sana duniani ukaleta mfano kwa Watanzania. Sasa wewe hapa mtaani unakaa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Ni kwa nini unafanya vitu vya ajabu ajabu wewe? Unauza, unagawa kwa vijana kete, marijuana.
Kwa hiyo mwanangu unanichukuliaje? Kwa unanichukulia baridi au sio? Unanichukulia unaniweza au sio?
Sasa mimi nakwambia kitu chenye akili, nakwambia kitu chenye muonekano, nakwambia kitu ambacho kinakusaidia wewe. Vijana wanapokuwa wanapiga marijuana, unajua inawakoroga vipi kwenye ubongo wao, inawavuruga, inawachanganya. Sasa wewe nakwambia kitu cha msingi, alafu unaniambia eti nakuvuruga. Nini nakuvuruga mimi?
Unaniweza? Nakuuliza unanichukulia unaniweza au sio?
Nini? Sasa mimi nakuchukulia baridi, nakuchukulia baridi kivipi wewe? Nakuchukulia baridi?
Unajua kuna vitu vingi vya kufuatilia au sio?
Ni ha!
Sio baridi baridi tunanichukulia baridi au sio?
Jamani.
Sinichukulie poa unajua. Nakupiga dole la pua mimi.
Ha! Jamani. Huyu mtoto wa nani huyu? Mtoto wa nani? Huyu mtoto kazaliwa akajambwa. Haya. Hey.
Mzima naumbuka sasa. Kuna mtama na wali na mchele. Sasa huu ulezi huu. Nipigwa bonge la ulezi. Usikana njiwa tu hapa. Ngesikia nimepigwa mtama hapa njiwa kama 800 hapo nadonoa. Do do. Sio mbaya. Sikomi.
Mimi nimekuja hapa na shida, maana naona uko busy. Mbona kwa kuangalia uko vipi? Kuna tatizo? Naongea na wewe masufuria kazi gani wakati mimi naongea na wewe? Si unisikilize utaosha baadaye bwana wewe.
Kwani vipi? Haya, kilichokuleta? Jieleze shida yako.
Kilichonileta ni hivi, rafiki yangu. Kama ulivyonishauri kuondoka kwa mume wangu, kaenda kuishi maisha yako kama unavyojua. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako, nisaidie niweze kurudi kwa mume wangu.
Haki ya Mungu unachekesha kweli. Nani wewe ninavyokuona wewe umepotea njia. Yaani mimi nitoke hapa na akili zangu hizi timamu niende kwa mmeo nikaongee naye. Eh? Nikusaidie wewe uli kwa mmeo. Kilichokutoka kwa mmeo nini?
Hey.
Eh? Mpaka mimi niende kuongea na mmeo? Mama tena unitue, tena unikome. Mimi siwezi kutoa ngwalo zangu hapa kwenda kwa mmeo. Tamaa zako mwenyewe, umeelewa? Na hamu zako mwenyewe na raha zako mwenyewe.
Wewe leo unaniambia mimi hivyo nikome. Wewe uliyenitoa mimi kwa mume wangu kaniambia niachane naye, sio anavaa makoti, anavaa misuli. Leo unaniambia hivyo.
Kwa hiyo ukiambiwa kitu nawe unatekeleza, unafanya. Kwa hiyo ningekwambia ulemavu ungekula. Wewe taila eh? Eh? Mimi siendi kwa mmeo na siendi kuongea na mtu yoyote. Nadhani umepotea njia. Siendi kokote. Raha zako mwenyewe, starehe zako mwenyewe na tamaa zako mwenyewe zimekuponza. Siendi kuongea na mmeo chochote. Tena naona hapa unanicheleweshea muda. Kinachokuuliza nini? Mama tolee uchulo. Toka hapa. Mama tolee uchulo, usinililie hapa mlangoni kwangu, umenyelewa? Naomba utoke. Tamaa zako mwenyewe ndo zimekuponza. Nitoke, unanielewa?
Ndiyo, wewe ni rafiki yangu. Alafu wewe ndio umeniponza mimi. Cha kushangaza leo nataka kumwagia chicha ya moto si kitu gani?
Toka. Toka bana wewe. Chefu. Pumbavu wewe, kuharibiana siku tu na muda. Chefu unarudisha kwa mume wangu, kimepanda kimeshuka kimerudi. Pumbavu wewe. Yakala na wewe. Paramia mabwana.
Yaani afadhali mwenyekiti nilivyokukuta.
Wewe mtoto watoka mbio huko waje hapa mbio mbio wewe, wataka uue watu na pressure. Wewe mtoto hivi. Ndio maana mtoto niliambiwa wewe wabakwa wewe. Kwa hiyo waje hapa wataka na mimi kubake au?
Wewe mwenyekiti si tena mambo ya kubakwa, mambo ya kubakwa nini? Hapa yenyewe nimekuja Masantula na Kasambala huko wapo hapo wanapigana.
Bo.
Kwa hiyo nimekuja kukuita twende huko ukawagombelezee.
Sasa wewe waje hapa mbio hivyo na shughuli zako waacha. Hii waje kunieleza habari za ugomvi.
Ndio si ndo mwenyekiti wetu au?
Jitu mingine ya jaalana kweli. Wewe wajaalana kweli wewe. Yaani wewe watoka huko waacha kufanya shughuli zako za kutafuta miji hela, waje Kasambala, sijui Masantula, wagombana. Wewe mwenyekiti, hey, kiti si hapa nakalia. Hiki ndio kiti changu. Wewe ungekuwa akili wewe ungejiongeza, ungechukua simu yako ile, ungeanza kuchukua tukio la ugomvi ile. Ta ta, waona ile tama kama mtu apigwa tama aruka kimo cha mbuzi. Hivyo waona wapi wewe kiwembe kiweze kukata mvule? Kiwembe cha angusha mvule waona wapi? Au ndo wataka kutuletea mambo yetu, mambo ya pwani yale, eh? Ya kuimba ile nyimbo yetu ile. Umelala uo, umelala uo, umelala lolo mtalimbo una maendeleo. Wasiniletee balaa hapa wewe mtoto, hebu toka hapa. Toka.
Kwa hiyo unanifukuza?
Toka kwako hapa. Mtoto wenyewe mdogo afu wabakwa tu hapa wasema wabakwa. Angalia. Nyumbani mimi papo wazi hapa nisije na mimi nikafanya hivyo hivyo. Atamani mie. Tamani wewe njoo. Njoo kidogo. Ingia ndani.
Wala wengine sio.
Ingia ndani huko wewe. Mtoto unalala wewe waninyima hata mie. Bo. Huyu mtoto kumbe mimi nakosea hapa toka mwanzo, naongea maneno ya shombo baada ya alivyokuja huyu abakwa huyu. Huyu abakwa huyu, ina maana anitengenezea mazingira. Sio ajabu alikuwa ajileta hapa. Mwenyekiti, wewe sijui ugomvi. Wewe aniletee mimi habari za ugomvi kasi uongo nini? Huyu ajileta hapa, huyu alikuwa anataka mimi nimuingize ndani. Sasa mimi naanza na shughuli ndogo. Faiza! Faiza! Aleo asha yeye ya yule.
Wallahi mimi leo wallahi nakosa nyama mie, nakosa mwana na maji ya moto, jumba liko wazi, mke sina. Faiza!
Ndugu yangu, karibu.
Asante. Asante. Mimi bwana, kama nilivyokuambia, naomba unisaidie. Maana mimi kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa naomba uende kaniambie msamaha kwa mume wangu. Kwa sababu kwa mume wangu nilikuwa nataka kila kitu. Sema shetani na akanipa fitina. Nikafanya yale niliyofanya, lakini kiukweli najutia. Sababu wewe ni mtu mzima, najua atakuelewa. Lakini mimi nikienda naweza kanikata hata miguu yake.
Hapo pazito. Kwa sababu mume wako ninavyomjua, sijui itakuwaje.
Saidia ndugu yangu.
Tumsubiri mwanangu Faiza akija, tutaangalia itakuwaje.
Wewe umekuja kufanya nini? Nakuuliza wewe umekuja kufanya nini nyumbani kwetu? Wewe unageuka geuka wewe. Umekuja kufanya nini nyumbani hapa kwetu sisi? Umekuja kufanya nini?
Mbona mimi sielewi kitu?
Au wewe hujui kitu? Sasa nenda kwa mume wako ndo utajua kila kitu. Haya. Ondoka. Ondoka. Alafu mama naye ndio umemleta huyo.
Faiza mwanangu, Faiza mwanangu, mswalie mtume mwanangu, mswalie mtume mwanangu.
Allahu Akbar.
Huyu ni mwanamke kama mimi mama yako. Eh? Huyu anapaswa kusaidiwa mwanangu.
Kwa hiyo wewe mama Huruma. Wewe mama Huruma. Dada naomba tu uondoke. Maana yake huyu na mume wao la huyu mmoja. Mume wake ukienda kwa mume wake pale ukimwambia hivi anakujibu shiti, anakujibu dharau, anakujibu yeye ndo anavyojua yeye, maneno kibao ya dharau. Dada ondoka. Tena nafumba macho. Nikifumbua nikute ushaondoka kama sijakupiga ngumi za uso. Moja. Moja. Mbili. Pumbavu wewe. Tena sija.
Mwanangu unaoyafanya mwanangu Faiza.
Unajua kama yako anadharau dharau yule au?
Chonde mwanangu, chonde, chonde mwanangu Faiza.
Ah, ngoja niende.
Sister! Oya sister!
Haya.
Nakuaje rafiki yangu? Mbona kama hivyo? Unakuta kaka yako huko ndani umejifungia ndichi, manake nini sasa?
Haya inakuwa.
Sasa mbona umesimama rafiki yangu? Kaka yako nisimame na wewe usimame, adabu gani hiyo?
Kwa hiyo unatakaje?
Tatizo lako wewe kwako wewe mazoezi mechi rafiki yangu. Yaani kitu kidogo nataka complain wapi baridi, mimi nakaa chini kaa.
Hapo sawa. Na niambie.
Sister yake mbona kama hivyo sasa? Mambo yashakuwa mengi unajua hapo mtaani watu wakuongelea wewe vibaya yani, si unajua zile. Mafaili mengi kila anapopita ananyoshwa vidole, oh dada yake ndio yule pale, dada yake ndio yule pale, kaka yake ndio yule pale, kaka yake ndio yule pale. Mambo yashakuwa mengi yani unajua sister. Watu wanakuongelea yani mambo kibao kwamba unachukua ume za watu, wewe ndio unagombanisha ndoa za watu. Basi kama hujagombanisha wewe basi wewe ndio chanzo, unajua zile. Mwisho wa siku mimi nimeambiwa hadi na mama Mkinga, afu nikaona da sio kesi sister anayumba. Unajua zile, si unajua? Lakini mwisho wa siku nafika hadi maskani mwana anakuongelea wewe. Sasa hii michongo sio sister yako unanizalilisha. Wewe usitafute mwanaume kama vipi? Kae mpange muoane rafiki yangu uolewe. Hiyo michongo gani unatuletea hapa mtaani? Nzi kibao na wajaza manake nini sasa?
Wewe umeona mafaili yangu tu au wameona mafaili yangu tu, si ndio? Sikiza nikwambie, sina mpango wa kuolewa na wala sifikirii na wala siwazi huko. Umeelewa? Sihitaji kabisa na hawa wameza watu ndio watamu wahitaji. Tena wanajua kuonga, wanajua kutoa hela. Umeelewa? Sasa sikilize.
Mbona yumba rafiki yangu? Wanaume kibao rafiki yangu ashindwa kuolewa, una sifa nzuri hiyo unaambiwa rafiki yangu.
Mimi mwenyewe napata faili zako zote. Umebaka mtoto wa watu. Umeelewa vizuri? Nimekaa kimya, sijakwambia chochote, ninakaba kama mwanamke. Wewe mwanaume umeshindwa kuwa na kaba, unakuja na kutoka mpaka unaongea. Wewe kama nani?
Hii? Wewe kwambia mimi nimebaka. Wewe usinichukulie poa kuona mimi nachelewa kutoka chooni ndo kanichukulia baridi baridi. Mimi na demu wangu sema leo mimi nakupangilia mafaili alafu mwisho wa siku wewe mwenyewe atakuleta mimi mafaili. Mimi ndo nishakuchana rafiki yangu, hadi waone na kuongelea wewe, uone kama unanizalilisha rafiki yangu, michongo gani?
Waone hao waone gani wananiongelea mimi?
Uone kibao kijiweni kina Laimo kina Joka.
Kishandu mwenyewe ndo daira ananigia somo kwamba namna gani vipi mimi. Sasa kuna jambo limefikia hadi wauni. Hiyo mizozo hiyo sister yake unayumba.
Kwa hiyo kina Kishandu wanakaa wananizungumzia mimi, wananiongelea mimi au sio? Sasa
Oe! Kishandu chizi rafiki yangu atakufanya kitu kibaya ujue. Baridi.
Shoga yangu cha msingi wewe pambania, urudi kwa mumeo. Shoga yangu. Kwanza mimi nilishakwambia yule sio rafiki shoga yangu. Ushanielewa? Afu siku nyingine nishakwambia wewe unaangalia na marafiki wa kuchagua. Unamchukua yule mwanamke ulikopo kama yule gonga zote. Umjui kama Scola gonga zote. Mwanamke kawapanga wanaume utafikiri za mahakama. Kitu gani? Huu siku nyingine ujifunze. Ukanona mimi sio shoga ukamfuata yule. Hana maendeleo kukuta kiguna njia. Asubuhi kwake usiku, usiku kwa asubuhi. Popo.
Hapa unanichamba au unanifanyia wakati mimi nakuomba unisaidie.
Kukusaidia na kusaidia, lakini sheria yangu sikusaidii mpaka nikupe yako. Ushaelewa? Mimi kwenda kwa mumeo kwangu ndogo, kazi ndogo, naenda naongea na mumeo utarudi. Lakini ujifunze.
Yaani nakuomba nigeni.
Hamna haja tu kupiga miguu. Kupiga magoti mzito eh. Twende.
Kishandu! Kishandu!
Wewe chizi wewe unaogoka.
Kishandu yupo?
Sasa hiyo ndo salamu.
Sina haja ya salamu na haja naleta salamu, umenielewa? Na shida ya Kishandu, mtoe hapa kama ipo mtoe, niongee naye nimalize naye. Ila kama Kishandu naye hata ipo hata pia unaweza kumfikishia ujumbe wangu, umenielewa? Hivi wewe mzee nikuulize swali, unajua hiyo maana ya hizo mvi? Unajua maana hizo mvi? Hizo mvi maana yake ni busara, lakini wewe mzee na mtoto wako wote hamna busara. Umenielewa? Sasa kama mtoto wako huyo amekuwa ni dalali, naomba kudalalia kwanza wewe baba yake ukaoe, lakini sio haya dalali kwangu mimi kwenye maisha yangu tena akome, umenielewa? Wewe ushaoa, tena mwambie akome. Nadhani ujumbe wangu utaufikisha.
Sijui kala cha Mbeya huyu. Sijui kala cha wapi leo. Inawezekana wamegombana. Shauri yao. Ehe. Habari yako. Eh bwana, afadhali mimi nimekuona.
Kuna nini?
Dada yako alivyonifanya, dada yako alivyonitukana, kanitolea maneno ambayo machafu, makali, hayafai kupewa mtu mzima kama mimi. Nimechukia sana, lakini nikasema sawa, nitakutana na ndugu yake nitamwambia. Nimechukia sana kwa dada yako. Kafanya vitu sivyo.
Mzee, bila shaka unanichanganya. Unajua nilipotoka huko imekuwaje? Na biashara zangu nafanya. Nimetoka huko nilipotoka mimi. Nimechanganywa. Madeni yangu mengi sijalipwa. Sasa hivi nakuja kuletea eti dada yako dada yako. Mzee,
Sikiliza bwana, mimi sina kosa. Kosa langu mimi nini? Mimi sina kosa. Kwa sababu gani? Wewe yule ni ndugu yako, wewe ni damu yako, yule wewe ni dada yako, yule kila kitu kwako. Kwa hiyo sina wa kumpa malalamiko, nikulalamikie wewe. Ndio maana mimi nakulalamikia wewe. Kosa langu mimi lipi sasa?
kosa la kwanza, hilo kosa la jinai. La pili, umeongea Kiingereza. Cha msingi na cha sekondari unajua nini mzee? Kwa kupunguza hizi hasira zangu mimi, kwa madeni yangu ambayo sijalipwa, naomba saa.
Sawa gani?
Naomba saa ya mkononi. Unaniona na saa?
Una.
Njoo sasa. Soma kuogopa kwa ndo nini? Unapokaa nyuma na mwenyewe nitakaa nyuma. Odi. Miraji.
Oh. Huyu nani tena huyu? Wewe waniletea nini mimi hiki? Balaa gani waniletea wewe? Alafu wafika hapa wewe waje wagonga mbele huko, wagonga mbele mara mbili. Usiambiwa toka awali.
Gonga mbele mara mbili, ukiona kimya zunguka, gonga nyuma mara tatu. Wewe waje wagonga tu, wagonga tu mbele. Alafu unaniletea hii takataka hii. Waleta ya nini hii bwana wewe unipiga kelele hapa? Wewe sikiza, hebu toa takataka yako. Toka hapa bwana, milaji milaji nini wewe wajua kitu wanifanyia huyu? Wewe waolewa wewe. Waingilia mambo ya ndoa wewe waolewa. Ungekuangalia waolewa tungesema labda wajua ndoa. Toa takataka yako. Ah, toa beba hii. Beba haraka bwana kabla sijafanya mambo ya ajabu wekenge maji. Sio vizuri nini wewe wajua vizuri wewe mbona wagawi? Mbona wagawi wewe wajua vizuri? Wamleta hapa mwenzio wewe kenge maji wewe. Kenge mjalana wewe. Wamleta hapa waje kumwombea msamaha. Wewe wajua ndoa wewe. Ndio nyie. Ataka tena zabibu huyo. Ataka tena zabibu amekumbuka utamu. Hata kama akitubu kumpa tena alamu. Leo tena ataka na leo tena mwambie nimekataa, pole mama, nanga ya paa. Ndio hivyo, meli ile ya pepea. Wewe unataka mlango leo ugeuke dirisha. Watu nitaka pizza wewe dagaa ukakataa. Jalana wewe mpalamia vijana usijihisi sura kaa ngisi. Wana wanjenje ao, wana wanjenje ao. Na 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 na. Wewe mzee vipi wewe? Afunga huyu. Afunga mlango huyu.
I am a vagabond. I am a vagabond. Nze Kabaka wa Soweto. I am come back. I am.
Oh, lile laweza toa mtu roho lile. Baba lile. Wewe babu. Wewe mzee wewe. Hebu toka huko ndani wewe. Wewe unataka kuniletea balaa wewe mzee vipi? Waniletea balaa mie vipi?
Mimi sikufanya makosa kuja kwako. Wewe ni kiongozi wangu au ni kiongozi wetu. Tukiwa na matatizo tunakuja kwako wewe kiongozi, utusikilize na ujue namna gani ya kuwasaidia wananchi wako.
Kwa hiyo matatizo. Sasa matatizo yako ndio waamua wayaleta hapa. Matatizo gani yaletwa kwa staili hii? Matatizo wewe waja mbio, wakurupuka puru ndani. Halafu laja jibaba kubwa hivi kama ng'ombe mwitu. Ile ni baba laja hivi nakwambia hup, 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 hup. Kama lina mapembe hivi. Alafu ng'ombe mwitu yule anaitwa nani yule? Mbogo. Yule ana ulimi mrefu. Ulimi ule aweza alamba hivi. Toka na ngozi.
Sasa shaka yako ilikuwa mbona kipindi cha kura, si nipeni kura, nipeni kura, tukupe, tukakupa kura. Ulitaka kura tukakupa kura, maana yake si ndio tusaidie matatizo yetu. Kumbe wewe umetaka kura tu, alafu na matatizo hutaki.
Bo. Bo, wewe wazungumzia habari za kura. Wewe kama wewe hata nyumbani kwako wewe mwenyewe wala wapiga kura, mimi ndio unapata kura. Kama kura ukileta kura watu twara. Ndio shughuli hivyo. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe kilichokuleta hapa hasa ni kitu gani? Mbona wakimbilia hapa? Kwani sehemu zimeisha hizi?
Sio kiongozi wangu.
La haula la kwata. Wewe Magogoni upajui?
Wapi?
Magogoni. Kwa nini usikimbilie Magogoni kule? Si ndio yupo kiongozi mkuu kule? Nenda Magogoni huko, hebu toka hapa. Kimbilia Magogoni. Nenda Magogoni huko.
Kwa hayo.
Nenda Magogoni huko. Wewe mzee waniletea mimi balaa wewe na nasuma kwa kweli wewe. Wewe unaleta jibaba hilo jibaba. Ah.
Waweza kutoa na pressure hapa. Bora hata nimemsakizia kwa mzee, aende kwa mkuu yule. Alafu akifika kule ambiwa hapa shughuli tu. Hapa shughuli tu. Tatumbuliwa huko wewe nenda. Na mzee wewe waweza unyolewa nini ndevu hizo. Ndevu nyeupe huku zote watolewa hizo, wapigwa msasa, wapigwa kili ndevu zako. Safi. Wasi walisema babako wewe mpaka wazazi wako, mama yako, mamako mdogo waja mbio nyumbani kwangu, mwanetu babako, mwanetu babako. Mimi nikasema yule hajakashika, alikuwa akishikashika huku. Mimi nawaambia wazi, wewe si ndio wajifanya wewe wantega wewe. Si ndio wajifanya wantega. Angalia sasa hivi mchana jua kali hili ndio wanataka kuleta laana, mvua hazinyeshi, jua la waka hapa mwatia balaa, mwatia balaa, nuksi tuwapata sisi wengine fedhea hapa. Yaweza kushuka galika ile, galika ya Nuhu yenyewe ile. Sasa nani atafungua safina wafikiri nyie kama mkileta hii? Hii si barara mchana ile ya salani chochoroni hapa watu wakatiza waona hivi mchana jua kali, washindwa kujiheshimu wewe. Wewe washindwa kujiheshimu wewe, wasema babako wewe. Alafu jamaa wewe angalia hizi nyumba za wageni si zipo hizi lodge wenyewe waita lodge sijui guest 10,000 ya kushinda wewe 5,000 wewe wafanya biashara wewe mtu mzima wewe. Sasa nakwambia hivi, wasikia wewe? Huyu kwa sababu washakuja chafua jina, ashachafua jina. Wewe endelea.
Masantula! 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 Yaani Masantula, mpaka nimefika hapa, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Nini?
Yaani tumetolewa mkuku, mimi sijawahi kukimbizwa kama vile. Yaani mbio zile toka nipo shule shindano la kukimbiza kuku.
Ili kuweje?
Nilisahau hata kukimbia kwenyewe. Mambo siwe mengi. Nimetoka mimi na Lisa, tumeenda kwa bwana Dagobeti. Tumeenda pale, mimi nimeenda kuomba msamaha. Nimemwambia bwana msamehe mkeo, mrudiane. Mkeo bado anakupenda naye mpende mkeo. Baba, yaani ile nawahi tu kufunga mlango vingwa, hodi kidole cha kati. Katoka yule bwana mkuku spidi 160. Hivyo basi, nimekuja kwako wewe Masantula. Najua wewe una heshima zako. Uongee na mwenzio Dagobeti.
Mimi sivui koti muda wote, sivui kwa sababu najua heshima yangu itashuka.
Ndio nakwambia uongee na Dagobeti, amsamee mkewe, mkewe bado anampenda, anampenda ta.
Nyie mmemfuata Dagobeti, alikuwa bado yuko vizuri. Dagobeti kakesha, yule alikuwa amemwamsha kwenye ndoto, alikuwa amekesha yule bwana. Yule alikuwa bumbuli mbwambwe mbwambwe mbwambwe. Sasa ile pale nyie mmemkuta kwenye simu zake ambazo hazijakaa vizuri. Kwa mlipokuja na kesi kesi zenu, akaona hawa ndio wale wale wajana tuliogombana ndio wale wale. Maana juzi kapigana na mtu. Umeona bwana? Tukamwamua. Kapigana na bibi moja tukamua, kapigana na babu mmoja tukasema basi bibi na bwana. Yaishe hilo swala ni dogo sana. Yaani hilo swala ni sawa kuonja karanga watu wote. Umeona bwana? Unaonja tu. Yaani karanga unaweza kuonja afu usinunue na usifanye chochote kwa sababu haina kesi. Umeona bwana? Kwa hiyo nakufanyia kazi ni ndogo sana. Mimi ni mtu ambaye nasuluhisha kesi nyingi. Kama ukitaka kujua ile ndoa ya nani mtoto Moze na Anti.
Anti Tuma.
Ndio nimesuluhisha mimi. Alafu kuna kesi ya nani huyu Janjaro. Yaani nalo na oya. Mimi ndio nimesuluhisha.
Oya.
Na kama uamini hapa imebaki kesi moja ndio nahangaika nao na kesho tunaimaliza ya Menina na Cheni. Ni kesi ambayo kwa kawaida, yaani kwa kesi naona kama ubaba, yaani kama DJ kwenye harusi tu. Halo halo halo, mabibi na mabwana. Karibuni ndani. Halo halo halo. Wanaanza waheshimiwa, wanakuja wazazi. Umeona bwana? Yaani vinywaji vile viwili mimi.
Afanye hiyo kazi. Kadi yake akiingia mlangoni chana. Hiyo.
Basi sawa Masantula, lifanyie kazi.
Umeona?
Mwambie mwenyewe halali kwa sababu yake.
Jamani. Sasa hivi kesi kidogo kidogo jamani, kila siku kesi mimi, kesi kwangu, kesi kwangu. Basi jamani, mwake mnakuja na busara bwana. Wewe unakuja kunyumba afu unanichamba, yaani kama unanichamba. Nakuomba Masantula eh. Sasa jamani, kuomba gani kwa kuchamba jamani mtu mpaka mimi. Basi njoo na busara. Basi siku nyingine ukija hata kwenye kesi vidogo vidogo. Njoo basi hata na ubwabwa na maharage hata kiporo bwana eh. Nimekuja na kesi yako. Kabla yote kwanza kula mheshimiwa basi nafanya kidogo najisikia kwanza. Bwana yeye mheshimiwa nimekuja basi na kata nani? Njoo hata kamtori basi njoo nako hata kamtori hata kama hana nyama. Si kamtori, njoo nako basi. Kula kidogo nisikie raha. Sasa jamani Taniua. We Scola! Scola!
Eh.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo.
Mbona hivyo kwa Gaspar?
Wewe mtoto tunakulea hapa vizuri kwa heshima zote tukiwa kama wakubwa zako ambao tumekaa vizuri na wazazi wako. Tukiwa tukienjoy hapa tunafurahi na wazazi wakasema kabisa jamani mtoto wetu sasa si mtoto mwema huyo. Huyu atakuja kutuletea baadaye hata kutuendelezea familia bora. Akasema safi kabisa. Lakini wewe ni wa kutoka hapa ukaenda kugombanisha ndoa za watu. Watu wanapendana, watu wamenavyuka. Wewe unaenda kuharibu mapenzi ya watu. Hivi wewe una akili kweli wewe? Una akili? Watu wanategemea bwana mtu kama unakuwa na heshima zako, unatulia, unaijenga familia yako vizuri, unalea wadogo zako, unalea kaka zako, unalea bibi zako, labda kidogo inakuwa nafasi kuliko kwenda kufanya unafiki fulani hivi, matatizo tatizo fulani. Alafu mtoto wa kike kama natakiwa wewe utafute bwana, umlete nyumbani mume, sisi tuje tusherekee kwenye sherehe. Tule wali mchafu, wali msafi, tule pilau, tule majuisi, tule makoka pale, mapepsi pepsi, manini, mavinywaji. Umeona eh? Sasa inatakiwa ufanye vitu kama hivyo, ukae na mume wako ndani, lakini sio kuharibu ndoa za watu. Mimi nakwambia wewe mtoto, acha ujinga.
Umemaliza? Hebu shushie kwanza.
Wa nini? Ah, hem tuone. Mimi sipendi, ujinga mimi sipendi. Yaani kama unafanya
Nimekuvumilia, nimechoka. Baba sasa naona nataka nijazie watu. Ndio kilichokuleta hapa. Tena koma, usinifuatilie kwenye maisha yangu. Wazazi wangu wamekufa, hawajakufa, hayakuhusu. Huko unataka mimi niwazuie? Wasife. Mimi nani? Aliowaumba, alioleta duniani wameruhusu wafe. Mimi niwazuie mimi kama nani? Naweza kuwazuia? Tena ukome iwe mwanzo na mwisho. Kama huna pointi ya msingi uliokuleta hapa, naomba uende. Umeelewa? Wewe kwanza umeoa?
ili weje? Niwe kivipi? Kwa namna gani? Kama nani? Nisaidie nini? Iweje?
Kwa hiyo hujaoa. Unataka mimi niolewe? Oa kwanza wewe. Kwanza hivi ujione, midevu kibao imekujaa baba mtu mzima hapo huna familia. Eh? Mimi nafikiri labda ungeoa kwanza. Ukapunguza hivi vibinti vya mtaani vinavyozurura zurura. Ili hata yeye siku moja naye uitwe baba.
Mtu anapokushauri, tufanye basi, sasa mimi nauza nguo. Mimi nauza nguo lazima nivae. Nivae lazima. Naweza kavaa tu bokta. Safi, bokta yangu safi nikatembea barabarani, lakini nauza nguo safi. Sasa kwani unapokushauri vitu kama hivyo, wewe mtoto wako ni force mimi niwae? Wewe unanijua vizuri kwanza maumbile yangu wewe.
Kumbe sio timamu eh? Eh? Sijasema wewe uendelee na huyo mwanamke utakayemuoa ndo atakayeenda leba ndo atakayefanya wewe uitwe baba, umenielewa? Hapo naona unachefua tunanyaribia siku, naomba uende. Toka! Nichanganye nimepaki.
Huo ni ujinga. Mimi ndo nakwambia huo ni ujinga. Mimi nakwambia vitu vya maana, unaita ujinga ujinga wewe mwana.
Una maana gani bwana wewe? Nenda bwana wewe. Kofia lile kama kapu. Ndio huko.
Ujinga huo.
Bwana Miraji, mimi nimerudi tena kwa mara ya pili. Maana siku tulipokuja hapa na mkeo umetutimua kama vile utujui. Vipi wewe uone tabu anayopata mkeo huko barabarani? Eh? Hebu mrudishe mkeo nyumbani. Mkeo anateseka kwa barabarani kwa sababu yako kwa nini? Alafu unakapeleka yako kizuka. Eh? Hivi wewe unashindwa kuwa na huruma? Umhurumie mkeo? Eh?
So, hasa kwanza hiyo tabia mimi anasema kila siku. Kwani nyie huyo Pili awafanya nini nyie? Huyo Pili nyie mwamuonaje? Kila mtu aanza kumtusi Pili. Kila ukikaa, ye Pili mtoto wake hata we mstaarabu Pili aswali. Pili aswali rakaa zote tano, apiga yule kila swala. Wewe sasa hivi waja kumuita jina la ajabu. Pili, wamuita Pili, malaya Pili, naja malaya Pili, naja huyo nafikia huyo ndo kicheche ndio itakiwa umuite hilo jina sio Pili. Pili ametulia. Hapo wasema eti huruma. Wewe una huruma wewe?
Mimi ndio nayo huruma.
Wewe huruma wewe?
Ndio.
Kwanza wewe bado hujaolewa wewe. Mtoto mzuri kama wewe atakuwa bwana shababu rijali, ndio kamilika. Sasa kama vipi wewe uchukua nafasi ya mwenzio hapo? Tie ndani mwake mtoto wanona wewe. Mtoto mwili umetunatuna, mtoto Mungu kaumba ila kwako amependelea. Akupa balaa wewe zito hata ukitembea ile kama sufi au Dodoma godoro lile. Maki watembea hivi ile. 50 50 100. Singida Dodoma. Kata mkono nenda kwenu. Kuna muda ya kutapwita yani na mimi ndo mambo yangu hivi. Hapo mbwa mbwa mbwa.
Kwa hiyo hadithi yako ilifundisha nini yani?
Ah, hebu achana habari hizo bwana, sio za sungura na fisi. Mimi nakutaka wewe, kama vipi uchukue nafasi ya mwenzi.
La, kumbe wewe una haya. Nimekaa hapa niko najua na kuzungumza na mtu mzima mwenye akili zake. Kumbe lolemba la bure, hiyo kanzu ya bure, penzi tu linaning'inia. Unitake mimi utaniweza? Eti namtaka Tunu. Unafikiria mimi napenda watu wa sembe? Unaona unachukua mimi utaniona poa? Sikia nikwambie, mimi nimekuja hapa kumwombea msamaha mke wako. Kama hutaki basi.
Ah.
Eh.
Wewe mwenyewe si walisema hapa mwanzo usema wewe una huruma wewe.
Kwa hiyo huruma ndo nikutake wewe au wewe utembee na mimi? No, huwa unaangaliaga na vitu vya kuchukua. Kumbe wewe hujielewi kasi serikali eh.
Oh. Sasa wewe huruma wewe na wewe, alafu wewe waje kumshushua hivi. Kwanza mimi mwenyewe hamna kitu wewe. Mimi nilitoka kama nilikuwa nakutaka nilikuwa tesi zali tu.
Mrudishe mkeo, mwangalie macho alivyokushuka kama kanda mbili za gesi.
Ah wewe.
Sie!
Mtoto huyu hajaliwa laana huyu. Hivi majirani hawajasikia kweli hapa? Ah, katika siku ambayo nimeingia mkenge leo. Leo mwanangu naambiwa ashushuliwa hapa, apewa maneno, mtoto aongea yule nakwambia kama cherehani ashusha maneno mazito. Sasa sijui huko aenda kutangaza mtaani huko, mie leo sura yangu nitaiweka wapi? Pote ya pote bwana, mie mwanaume na mwanaume lijali lazima utongoze, lazima utest, ufanye mazoezi, hata kama akataliwa huo ndio ulijali. Ila leo inauma. Pote ya pote na mpunga usiote.
Sasa. Wewe ndo. Emka. Kaa hapo kwanza usikilize.
Nakusikiliza Faza.
Kwani vipi mtaani baba? Kwa sababu aliyotokea leo sio. Amekuja Scola. Alikunya, alihalisha, alikunya, aliharibu anga. Nzi wakawa na zagazaga no kote.
Hapa.
Alikuja toa maneno machafu sana. Alitoa maneno ambayo hata yani machafu hayafai. Hata kwenye Bible kwenye tafa yamo. Alitukana sana. Alitukana sana. Kisa wewe. Nikasemaje? Basi ngoja niende kwao nikawashtakie wazazi wao. Basi natoka ile nafika tu njiani nikakutana na kakake, nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Nimwambie taarifa hizi kakake ili amseme ndugu yake, wewe kilichotokea. Wewe mimi na mawazo yangu na mastosi yangu, si nadaiwa, si unanifanyaje? Mwisho anasemaje? Kwa kuwa umenisimamisha. Saa hiyo unipe. Kaambia wewe unatania, sema nipe saa. Na muangalie uko serious. Ikabidi mimi nile chochoro, nilikimbia. Filbert Bai yeye mwenyewe haoni ndani. Mbio nilizotoa.
Ah.
Chochoro yupo. Chochoro yupo. Nikasema basi nitamwambia tatizo nini?
Kwa hiyo ina maana Faza walikuwa wanataka chukua saa au sio? Na zake na kake. Pia tena wanataka chukua saa, sema nini Faza? Wanachukulia poa. Sio wanachukulia kama maharage yanarukaruka.
Ndio.
Wanachukulia kama ile iande au sio? Faza mimi nitaonesha. Wewe si unanielewa?
Nakuamini.
Mwanao, wewe si unaelewa mimi jeshi.
Nakuamini mwanangu. Nakuamini.
Sema nini Faza? Salau au sio? Sala. Subiri nikayafanye.
Ana, mimi nakuaminia jembe lako.
Subiri nikayafanye.
Haya.
Huku watu wanatukanana huku na mapanga, watoto wadogo wamepanga mirefu. Ah. Oh, oh.
Oa dada yake oa wewe. Chukua badiba lako. Au sio? Afu oa wewe mchango sasa tumaini tunajua. Oa wewe dada mtu umesikia? Simba kichina au au.
Nyie vipi?
Ah, tembea.
Mbona kama hivi? Chekecheni.
Tembea.
Yenu chekeni na kuchekana nyie. Vipi baba ajira?
Oa dada mtu oa wewe. Oa wewe. Chukua badiba lako ndani.
Huyo atatoka.
Amini.
Akitoka tunamchinja hapa hapa.
Eh, tunaye. Afu kichwa tunafikia hapa hapa.
Wauwe.
Amini askari wangu.
Amini. Hivyo hivyo. Unajua? Oa shida ba mdogo afue mbona poa.
Oa wewe.
Kuja kuchinja.
Kabisa askari wangu. Vipi kama kama
Oh, vipi mbona masilaha? Panga sijui mara visu mara nini?
ya.
Inakuwaje kihomu?
Sema nini kamgua? Sema tumekuja kama hivi. Basi unajua kuna mtu kazikua. Kuna mtu kazikua. Mazingira yako haya kuna mtu karusi huo. Ndio maana tumekuja kama hivi kishalishali nini? Si unajua zile. Kakanyaga.
Yaani mmekuja kumba msaada au mmekuja kutangaza vita?
Ah, brother, sasa hatujaja kuvamia. Sisi tumekuja kiustaarabu.
Yaani amani.
Haya mapanga wewe usione kama vile tumekuja kuleta ambush, hatujaja kuleta ambush hapa.
Ah. Sasa nyinyi naona tayari jeuri. Yaani mnavamia kambi la jeshi. Mnavamia kambi la jeshi. Hamjauliza?
Ndio. Haina shida brother.
Ah. Naona tumeanza yani hapa sasa hivi tumeanza kuingiliana kwenye sekta, si ndio? Sasa nyinyi kila mmoja naomba apotee hapa kabla sijakasirika, maana mimi au na mimi nitoe cha kwangu.
Ah, usitoe, sisi tunajua.
Usitoe kubwa brother. Amani, amani. Usitoe kubwa. Usitoe kubwa.
Umesikia? Sisi tunajua, sisi tunaelewa kabisa mazingira yako na kila kitu. Kutokana ushaongea hapa.
Usitoe basi.
Si fresh.
Na nze ndimu yaye na kavaa msoweto, mnaongea Soweto mnaijua tena, kavaa msoweto nze ndimu yaye oli yanile na kavaa majenze ndimu mwanajeshi. Unajua mwanajeshi kwa Kiswahili maje yanile. Ah. Kwa msiniletee miayusho namna gani vipi wanangu, mimi nawapanga, yani msije mkanikasirisha mkataka nitoe kucha zangu, nyinyi mtakuja kuniona mimi hapa mbaya kwenye mtaa huu hapa. General ndo mimi hapa mwenyewe. Na kwa taarifa zenu sasa, kila aniendapo tukionana kwenye mtaa huu, niamke, mmekuja ngapi? Saa tatu. Kila mtu ananamkia mara hizi mara tatu tatu kwa siku. Mara ngapi? Mara tatu kila siku ukiniona. Na mkiaje? Kwani wakubwa si wapo madiki yani leo
Kila siku mara tatu.
mimi unapandisha juu au vipi? Baridi boteni.
Elewa fresh. Ondokeni oa jeshi.
Oa hivi.
Wenzetu.
Sheni bila kelele. Jamii mna jamii uhuni. Huni tumeanza kitambo, yani ile ile kuanzia koko.
Wallahi. Wallahi shughuli ya Tanga hii kweli na. Oh, bwana patweta watu wajaso kweli yani. Shughuli ilikuwa nzito ile wana watoto wale.
Vijana wabaya.
Do, yule jamaa pale namuona mmoja yule atoka na panga, ile panga akasema panga akwepesi yule.
Yaani na lile panga mwana mwisho si niliona wapi vile?
Halo, hiyo itakuwa kwenye machete hiyo. Machete.
Hiyo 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 hiyo.
No.
Yule dada pale, maana yule jamaa aje hivi na panga, ile panga mimi hasa yule mfupi yule nikasema ili panga mbona akopeshi yule ataka nchinje, atakageuze vingunguti hapa machinjioni. Nikasema no.
Da.
Lakini sasa yule dada sijui apona mule ndani yule leo.
Ah, kama watoto watakuwa na huruma, atapona. Lakini kama hawana huruma, ah, wanamlamba.
Kweli yule aweza alambwa yule, maana yule atageuzwa ice cream za kwa bwana Said Salim. Yule mwenye television yule. Wanamlamba tu hawa. No, ali kweli.
Lakini mwenyekiti, kila siku nakwambia mwenyekiti, kila siku ya Mungu nakwambia haya matatizo haya unayataka mwenyewe, mwenyewe, unataka mwenyewe, kwa sababu vitu vidogo vidogo kama mitaa midogo midogo hii ni ya kumaliza mwenyekiti.
Na.
Faida ya kuwa kuwekwa mjumbe, faida ya kuwekwa mwenyekiti, faida ya kuwekwa katibu. Umeona bwana, ndio kazi yake kurekebisha mitaa yake. Huwezi kusubiria mkuu wa mkoa haje afanye kazi hii au rais haje afanye kazi hii, ni ngumu kwa sababu yeye ana majukumu makubwa. Ndio maana mkaweka wenyekiti, umeona bwana, wajumbe, kwa sababu mbili na mitaa yenu. Lakini unapoambiwa jambo na mimi hapa bwana Masantula, kama kijana mwako, kama mtu mzima mwenzako, kama maisha yanavyotaka kuendelea, lakini unakuwa unielewe. Sasa unanichanganya, unanichanganya sana wewe. Nikuulize kwa nini? Ni kwa nini? Hii kazi ya kwako wewe.
So yani katika siku bwana Masantula waongea leo, waongea wansisimua. Leo waongea ya penya mie mpaka sikio hizi ngoma zafanya si make vitu vyaingia vyenyewe vyaleta mushkeli, vyaleta msisimko. Yaani kiukweli mie mwenyekiti, lakini hapa tunapaswa twasema twakosea. Sababu gani? Sisi ndio tunatakiwa sisi tuanze kutoa mfano. Sisi ndio tuwe msaada wa kwanza. Mie nasema sasa hivi namuunga mkono hoja rais, namuunga mkono hoja mkuu wa mkoa. Hivi kama mimi mwenyekiti nikisema nifanye kazi zangu ninavyopaswa, sema sasa sisi kwa muda twajisahau sie. Twajisahau wakuta kama sisi wenye viti, wakuta kama madiwani, wabunge sisi tupewa kura, lakini sisi tunajua tupewa kura ili tufanye kula. Kumbe la sivyo. La hasha, wananchi sisi watupa ili tuweze kusaidia serikali kuu. Kama sisi serikali za mtaa tupate saidia serikali kuu. Mambo yaanzia hapa chini. Kama mie mtaa wangu Soweto, Soweto nikifanya vizuri mie Soweto inakuwa Soweto haina xenophobia. Yaani Soweto hii mtaa wangu mimi nikisema nishughulike na kitongoji changu peke yake, niweze kuondoa uhalifu, takataka sijui, nifanye shughuli zote, mtaa uwe umenyooka.
Ndio. Ndio.
Na viongozi wengine wote kwa kila mtu afanye mtaa umenyooka. Hata hii sheria ya mkuu wa mkoa hii ya kufanya usafi kila Jumamosi isingekuwepo. Maana singekuwa usafi. Hata rais kusingemsumbua mambo mengine.
Ndio.
Lakini mie ndo kama takuwa naelekeza mie mwenyekiti wa mtaa, alafu mie ndo naongoza vurugu, mie ndo naongoza fujo, mambo hayaendi sambamba. Mwisho wa siku kweli waweza tolewa roho kama leo pale. Sio nilikuwa natoa roho mie darasani. Hey, yeah. Bwana hapa la kwanza naona bwana hapa mbona mfanye kitu kimoja. Kwanza nimrudishe mke wangu.
Ndio.
Alafu la pili mimi inabidi nipambane sasa. Wewe inabidi unisaidie. Hapa tutatoka mguu wako sasa hivi, hakuna kutulia, tunaenda kutoa taarifa polisi. Ili mtaa huu wa mfano Soweto ile ya kuigwa, tutoa taarifa polisi, twaunga juhudi, yaani twaunga juhudi zile za mheshimiwa rais, twaunga mkono za kufanya.
Sawa sawa sawa.
Twende.
Sawa sawa. Umeona mwenyekiti?
Haiwezekani mheshimiwa mkuu wa mkoa anafanya mambo.
Sasa hapo mwenyekiti ndio unaponipendezeshaga mimi. Twende.
Mkono juhudi.